Ni bibia huyu wa kumuita Sofia, na leo kipindi anapita hapa ndio shuzi limemkamata tena. Bibia kitu kimembana kona, ajui hata akatoe wapi, na kila akijaribu kutafuta kichaka ndio kuna watu tena, akaona wataniona. Sasa nitaacha wapi zigo na kitu kimenikaba koo, mie naweza jinyea ujue. Binti ikabidi aendelee kuzisaka chochoro pamoja na kichaka ili aachie zigo lake, na baada ya kupita hapa kaona hapa ndio sehemu kidogo watu hawezi niona, ngoja niachie zigo sasa. Sasa mara ile anaachia lile zigo tu, pwa, akasikia mlio wa risasi. Oh, kimenuka. Kumbe bana, huu ni msitu wa majambazi, na majambazi wamesikia kuna mtu amepiga kelele baada ya wao kutandika risasi hapa. Sasa wakajiuliza huyu mtu ni nani? Kajua siri zetu, lazima tumsakaranye kona moja baada ya nyingine, na ikawa ni mwendo wa nduki nduki. Hawa majambazi tayari kabisa kuhakikisha wanamnasa huyu bibie asije akatoa siri zao, na palichangamka mzee, ilikuwa ni mwendo wa nduki nduki, bibie lazima anaswe. Oh, bibie wa kumuita Sofia leo kagusa pabaya, itakuwaje leo tena kwake? Kwa sababu mtu alo ndio huyo hapa nyuma yake. Mambo vipi? I hope uko fiti popote pale ambapo unaisikiliza na kuitazama. Mimi naitwa Roboti nikikutangazia live kutoka ndani ya Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Hakikisha unaminyisa button ya subscribe, lakini hakikisha una like video na hakikisha unadondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosa kabisa kwenye chumba cha mwanaume? Ni kitu gani ambacho wewe unafikiri hakitakiwi kukosekana kabisa kwenye geto la mwanaume? Kiupande wangu mi bana, kinga mi ni muhimu sana. Unajua kuna ile tu nataka nije kuangalia movie hapo Roboti, unamwambia tu ile yo, usijali, ibuka hapa mara moja. Sasa kinga mi kwangu ni kitu muhimu sana, yani nina dazani nzima ya kinga hapa geto kwangu. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosa kabisa kwenye geto la mwanaume? Dondosha comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na namba ndiyo hii hapo live kabisa on your big screen. Lakini vigezo na masharti vizingatiwe. Hakikisha hauongei kauli chafu na hakikisha unajitambulisha wewe ni nani na kutoka wapi pia. Na sasa turudi kwenye filamu. Huyu ni mmoja kati ya afisa wa polisi wa kumuita Nelson, na leo kipindi anapiga tizi hapa akapigiwa simu na anaambiwa lazima awahi kazini kwa sababu kazini kwake kuna kazi leo. Basi afande wa kumuita Nelson ile fasta fasta kwa mwendo wa ngili mkia juu kinyeo juu, ikabidi awahi kituo cha polisi kusikiliza anapewa majukumu gani leo. Sasa hapa ni upande wa pili, mtaa wa kina mama Pili, na leo ilikuwa ni siku ya Jumapili, na bibi wa kumuita Sofia ndio alikuwa anapita hii mitaa, na mara ghafla ile akashangaa, mbona kama tumbo la kuhala linanikamata tena. Oh, bibi shuzi limemkaba na akitazama leo ni siku ya Jumapili, watu wanapita kila kona. Sasa akawaza nitafute kichochoro gani au nitafute kichaka gani nikaachie shuzi hapa. Unajua ile shuzi ndo limemkaba koo bibie, kila kona akitafuta tafuta hapati sehemu kwa kuachia ile shuzi, na mara ghafla kipindi kasonga songa mbele hapa kaona come on, ni hapa patanifaa ujue. Basi binti wa kumuita Sofia ile fasta fasta akanyanyua gauni kuachia shuzi, mara ile pwa, kasikia mlio wa risasi tena, na akakumbuka ile ukisikia pwa ujue imekukosa, alolenga hana shabaha, amefanya makosa. Sasa binti kajiuliza, kwani hapa nakunya ni wapi tena, nisije nikawa ninakunya kwenye kambi ya jeshi kikaniramba tena hapa. Na ndipo akaja kutambua kumbe hapa pana moja kati ya majambazi, na walikuwa wakimhukumu mmoja kati ya kijana wao ambaye katoa siri, na walikuwa wanamtandika risasi, na ndio ile risasi ambayo binti wa kumuita Sofia kaisikia. Oh, sasa binti akafanya makosa akapiga kelele, na wale majambazi ndio wakasikia tena, huyu malaya nani huyu? Hakikisheni ya kwamba mnamnasa, hakuna kona anachomoka. Basi kijana mmoja akatumwa ile fasta fasta kuhakikisha ya kwamba anaenda kumnasa binti na hakuna kona anatimkia. Basi mmoja kati ya kijana kutoka kwenye hili kosi la majambazi tayari kwa mwendo wa nduki nduki akaanza kumsakaranya bibie kona moja baada ya nyingine. Bibie alikimbia mwendo kama ule, kaambiwa aende kuchukua nauli kwa mchizi geto kwa sababu aliogopa wa majambazi wasije wakamla kifyefyeto. Na mwendo ikawa ni mshike mshike kati ya huyu binti pamoja na huyu jambazi, mpaka baadaye binti akaja kufika kwa huyu afande na ndo akachomoka pamoja na yule jambazi. Alilani kichizi, kwa nini kamkosa huyu bibie leo? Basi baada ya binti wa kumuita Sofia kuchomoka na yule afande, taratibu yule afande akaja kumleta mpaka kituo cha polisi. Binti aeleze kile ambacho amekiona, binti aeleze kile ambacho kimemsibu. Maskini ya Mungu, binti baada ya kufika kituo cha polisi, unajua ile anahemeana lo juu juu, anaogopa kile ambacho amekiona. Na baada ya kufika hapa kituo cha polisi, na ndipo anakuja kukutana na yule afisa wa polisi wa kumuita Nelson, na Nelson anakuja kumwambia bibi aeleze kile ambacho kimemkuta. Na ukumbuke Nelson aliambiwa aje hapa kituo cha polisi kwa sababu pia kuna majukumu ya kikazi alikuwa anapaswa kupewa huyu polisi. Na ndipo binti anakuja kuambiwa aeleze nini ambacho kimemkuta mpaka anakimbilia kituo cha polisi leo. Na binti akaeleza akawaona moja kati ya majambazi wanafanya mauaji kwenye msitu, na hao majambazi walikuwa wanamuinda bibia ile tayari kabisa kumuua asije akatoa siri juu ya kile ambacho wamekiona. Na ndipo huyu afande wa kumuita Nelson ikabidi amweleza huyu bibi wa kumuita Sofia Kwamba kuanzia sasa hivi bibi wako muita Sofia hauna sehemu utaenda, kwa sababu hamna sehemu itakuwa salama kwako. Kwa hiyo lazima uondoke na mimi urejee pale nyumbani na utaishi na mimi pale nyumbani, na pale ndio itakuwa ni sehemu salama kwako bibi wako muita Sofia. Bibi wako muita Sofia, unajua ile aligoma goma aligoma goma, na baadaye ndipo ikabidi akubali kuongozana na huyu afande kurejea kule nyumbani kwa ajili ya usalama wake. Basi ndo vile binti katoka zake uswahilini Vingunguti ile ndani ndani, kazoea kucheza ukuti ukuti, na leo mara ghafla ndipo anakuja kuletwa uswani hapa kwa huyu afande tena. Oh, binti ya kuamini jinsi ambavyo huyu afande alikuwa na mazingira mazuri hapa nyumbani. Sasa hapa ni upande wa pili, na ndio kwa yule jambazi ambaye kamkosa bibie. Kumbe huyu jambazi bwana ana connection mpaka za kujuana na huyu afande, na ndipo huyu jambazi ikabidi aje kwa huyu afande na kumuuliza, unajua huyu bibie ni nani? Na ndipo huyu afande ikabidi amueleze kwamba huyu bibie dada yake ni mtu fulani. Basi kweli yule jambazi moja kwa moja akakamata bunduki mpaka kwa dada yake na Sofia. Na baada ya huyu jambazi kufika kwa dada yake na Sofia, ndo akamwambia ile, embu mpigie simu mdogo wako Sofia tujue yuko wapi. Manake dada yake naye pia hakujua kwamba mdogo wake yuko wapi. Basi kweli dada yake na Sofia baada ya kutishiwa bunduki, ndio vile ikabidi apige simu kwa Sofia na kumuuliza Sofia yuko wapi, lakini Sofia hakujibu. Lakini dada akaendelea kumlazimisha Sofia azungumze yuko wapi, na ndipo Sofia ikabidi aseme kwamba yupo nyumbani kwa moja kati ya afande. Na ndipo huyu jambazi akajua, aha, kumbe huyu malaya mwenye siri zetu amekimbilia nyumbani kwa afande. Sasa naenda hapo hapo kumnasa. Na hapa upande wa pili kwa huyu binti wa kumuita Sofia, ndio anakatazwa na huyu afande, haruhusiwi kabisa kutumia simu kwa sababu wale majambazi wanaweza kumtraki. Na maskini ya Mungu afande ndo hajui tena, kumbe jambazi ndo tayari yupo kwenye gari tayari kabisa kuja hapa mjengoni na kuhakikisha anammaliza huyu bibia wa kumuita Sofia. Basi kweli yule jambazi kwa njia za panya akafanikisha kuingia ndani kwa huyu afande wa kumuita Nelson, na mara ghafla Nelson ndo akahisi ndani kavamiwa, na ndipo ukatokea mkuku mkuku varangati la kufa mtu. Lakini mara ghafla huyu afande wa kumuita Nelson ikabidi akamate shoti ya umeme na kumtandika huyu jambazi ya makalio, na ndipo huyu jambazi alipoteza fahamu. Lakini sasa huyu afande wa kumuita Nelson baada ya kuwa tayari ameshamtandika huyu jambazi, hajui binti wa kumuita Sofia kaelekea wapi, na ndipo ikabidi atoke nje ya mjengo tayari kabisa kwenda kumtafuta bibie ili ajue kaelekea wapi. Kumbe bibie wa kumuita Sofia alikuwa amekuja mtaani tena Vingunguti kutafuta chakula chake cha Kiswahili Swahili, kwa sababu ile alikuwa ana njaa. Na ndipo afande ikabidi amnase na kumpakia kwenye gari. Binti anahatarisha maisha yake asije akanaswa na wale majambazi akauawa tena. Na hiki kipindi ambacho huyu afande wa kumuita Nelson alikuwa anampata huyu bibi wa kumuita Sofia, kumbe yule jambazi alikuwa kashazinduka tayari na anamfuatilia huyu afande, na ndio yupo na gari hapa nyuma, kashajua kabisa ile. Kumbe huyu afande ndio ameshampata huyu bibi wa kumuita Sofia na huyu jambazi anamfuatilia kwa nyuma tena. Oh, basi binti akachukuliwa na huyu afande mpaka kurejeshwa tena hapa mjengoni, na afande anakuja kumgia sheria huyu binti kwamba haruhusiwi kutoka hapa, na isitoshe haruhusiwi hata kutumia simu. Lakini binti wa kumuita Sofia ni Mswahili Swahili, afu ile ni mkorofi na ni mbishi kama msanii Nikki Mbishi. Na afande kila akijaribu kumwelekeza huyu binti, unajua binti ni mbishi ile aelewe. Afande kaona mbona huyu binti pasua kichwa, anajaribu kumwelekeza atulie hapa ndani, binti alielewe. Sasa nifanye nini ile binti? Mimi naweza yaani haya mabinti ya Vingunguti sijui hata aeleweke, hajatulia, mimi sijui nifanyeje. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu binti akaendelea kuishi na afande hapa ndani, lakini ndio vile binti ni mbishi mbishi, hajatulia. Na ndipo huyu afande siku moja akaja kumuelekeza kwamba nitamleta moja kati ya mpelelezi, na huyu mpelelezi ni mchoraji. Kwa hiyo sasa binti lazima amueleze huyu mchoraji kwamba huyu kubwa la majambazi alikuwaje, na ndipo huyu mchoraji amchore ili waanze kumtafuta. Lakini binti kila akimweleza huyu mchoraji, mchoraji haelewi. Binti kila akimweleza huyu mchoraji, mchoraji haelewi. Na ndipo mchoraji ikabidi amwambie binti amchore basi. Oh, binti wa kumuita Sofia hajatulia hata robo. Unajua ile kachola katuni. Da, ile binti sijui likoje yani mpaka mile nachoka, unajua nachoka yani. Basi afande wa kumuita Nelson pamoja na huyu mpelelezi wanaendelea kuwaza watampataje huyu kubwa na majambazi ambaye yuko nyuma ya matukio yote ya uhalifu hapa mjini tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na binti kakatazwa kabisa kutumia simu hapa ndani. Sasa leo kabinti kakampigia simu rafiki yake na akanaongea naye kwamba kapo hapa nyumbani kwa afande, na afande ndo anakuja anaona tena huyu binti haruhusiwi kuongea na simu kwa sababu wale majambazi wasije wakamtraki na wakajua yuko wapi. Basi afande ikabidi akamata kisimu kile fasta fasta na akakitupilia mbali. Nishakatazwa kuongea na simu ndani, lakini wewe ni vile tu uelewi kila siku. Basi siku zikaendelea kusonga mbele zaidi na huyu binti akaendelea kukaa hapa ndani na huyu afande asije akatoka na wale majambazi wakamnasa. Licha ya kwamba huyu binti pamoja na huyu afande hawakuwa na maelewano mazuri, basi wakaendelea kuishi pamoja na siku zikaendelea kusonga.
Mbele zaidi. Na leo mara ghafla hapa nyumbani kwa afande mlango unagongwa, na binti wa kumwita Sofia anaenda kufungua mlango, anakuja kutazama ni nani ambaye anagonga, na ndipo anakuja kutambua ni huyu bibie, na huyu ndo mke wake na huyu afande alikuwa kasafiri ile na ndo amerudi sasa mjengoni. Basi afande ikabidi amweleze mkewe ya kwamba huyo ni binti wa kumuita Sofia na yuko hapa nyumbani kwa sababu anahitaji ulinzi, asije akanaswa na majambazi na akauawa tena. Na basi binti wa kumuita Sofia pamoja na huyu mke wake na polisi wakaendelea kuishi hapa nyumbani pamoja, lakini huyu mke wake na polisi, unajua ile hamuamini kabisa mmewe kwamba huyu binti wa kumuita Sofia yuko hapa nyumbani kwa ajili ya ulinzi. Unajua tena wanaume kwa saundi tuko vizuri, kwa hiyo akawa haamini ile kwamba kweli huyu bibia yuko hapa nyumbani. Basi huyu mke wa afande akawa haamini kabisa kwamba huyu bibia wa kumuita Sofia yuko hapa nyumbani kwa ajili ya ulinzi, akawa anaona huyu mume wangu kuta ananipiga kamba hapa ananidanganya. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa ndani, na kabinti ndio kanazidi kuleta ile ubishi ubishi, ili akajatulia hapa ndani hata robo yani. Sasa hapa ni upande wa pili kwa wale majambazi, na huyu ndo mkubwa wa wale majambazi wenyewe. Sasa anamgea oda huyu kijana kwamba lazima aende kumua huyu binti kwa sababu tayari anajua anaishi pale nyumbani kwa afande. Kijana anakuja kupewa oda na huyu kubwa la majambazi kwamba aende pale nyumbani kwa huyu afande na aende kumuua huyu binti wa kumuita Sofia. Binti wa kumuita Sofia asije akatoa siri za hawa majambazi. Na huyu kijana jambazi anakuja kuambiwa na bosi wake kama atafanya haya mauaji atapewa dau la kutosha. Basi kweli huyu kijana jambazi baada ya kupewa kazi, basi ikabidi afunge mkanda, akakaza na kamba tayari kabisa kuja kuzama kwenye mjengo wa huyu afande na kuja kummaliza huyu bibi wa kumuita Sofia. Sasa kumbuka hapa nyumbani huyu afande anaishi na mkewe na anaishi na huyu bibi wa kumuita Sofia. Na huyu jambazi kashapewa oda, mwanamke ambaye atamuona humu ndani ni ammalize kabisa. Basi kweli jambazi akaja hapa ndani na akavamia. Sasa afande wa kumuita Nelson akiwa hapa ndani anatazama kwenye kamera, na ndipo akaja kutambua kwamba hapa ndani leo tayari ameshafanyiwa uvamizi na moja kati ya jambazi. Basi afande ikabidi akae tayari ile kujiandaa kwa heli pamoja na shari. Basi kweli ikabidi azame chumbani kwa yule bibi wa kumuita Sofia na kumweleza kwamba awe makini kwa sababu tayari wameshavamiwa hapa ndani. Sasa mbaya zaidi huyu afande wa kumuita Nelson kashamjuza tu bibi wa kumuita Sofia na huyu mke wake na afande hajaambiwa. Basi ndio hivyo tena, purukushani zikaendelea humu ndani kati ya jambazi pamoja na huyu afande. Sasa baadaye huyu mke wake na afande huku ndani alipokuwa kalala ndo anakuja kuzinduka ile. Anakuja kuzinduka, anakuja kutambua mume wake hapa kitandani hayupo. Na ndipo akaja kugundua, huu kumbe huwa ananichiti na huyu bibi wa kumuita Sofia Ngoja niende chumbani kwa Sofia. Na baada ya kugonga ile mlango kwa hasira, na ndipo akaja kujua kweli kumbe mume wake yupo huku ndani kwa binti wa kumuita Sofia. Kumbe unanichiti eh? Nishajua siku zote. Unasema kwamba anamlinda huyu bibi humu ndani, wewe ni mwongo. Unanichiti naye kumbe. Sasa unajua ile binti akiwa ana hasira akaendelea kupiga kelele, na ndipo jambazi akaja kurusha risasi huku ndani. Oh, na kwa sababu alikuwa ni majira ya usiku na ile risasi ikaonekana imempata moja kati ya mtu huku ndani. Basi na yule jambazi akarudi kwa bosi wake kwamba tayari ameshamaliza kazi na ndio anarudi kwa bosi tena amgee pesa yake. Basi baada ya kuja kwa bosi kamueleza bosi ile, unajua nimeshamaliza kazi, na bosi alimpongeza sana na kumuingizia pesa kwenye simu yake huyu kijana jambazi. Sasa huyu ndio bosi wa majambazi ambaye anatafutwa kila kona moja baada ya kona nyingine, lazima anaswe. Basi hapa ni upande wa pili kwa huyu afande wa kumuita Nelson. Sasa kumbe Nelson ndiye alipigwa risasi ya mkono na huyu bibi wa kumuita Sofia hakupigwa risasi, na aliyepigwa risasi alikuwa ni yule mke wake na Nelson. Oh, majambazi mtu ambaye walipanga kwenda kumpiga risasi asije akatoa siri zao, yuko bado mzima kabisa. Na huyu bibia ndio huko upande wa pili wa kumuita Sofia anachora picha ya mkubwa wa hawa majambazi, na mara ghafla Nelson huyu afande baada ya kutazama hii picha, na ndipo anakuja kujua, oh, mbona huyu kubwa na majambazi ni baba mkwe wangu, ndio baba yake na yule mke wangu. Ina maana kumbe kubwa na majambazi ndio baba mkwe wangu, itakuwaje tena? Afande wa kumuita Nelson kaona mbona huu ni msala, ina maana kumbe jambazi ambaye inamuinda kipindi chote ndio baba mkwe wangu tena. So ukaribu wake huyu afande na Sofia ukaendelea kuwa mkubwa. Unajua afande ana jeraha kwenye mkono tena, kwa hiyo kabinti ndio kanampikia huyu afande, kanamrisha ile, kanamvarisha, kanamngarisha, achana na yule mbwa wa mwanzo alimkondesha, angepoteza maisha. Na ndio kati ya afande tena na binti wa kumuita Sofia imekuwa ni hatari. Hey, taratibu mama, tunamuumiza roho, taratibu mama, atajitoa roho. Hatari, hey, hatari. Big up to Ali Kiba pamoja na Jay Melody kwenye ngoma yao ya hatari. Basi afande pamoja na huyu bibie ndio mahaba yao yakaanza kuwa hatari siku hii hapa. Sasa siku zikaendelea kusonga mbele, na ndio afande ameshajua tena kwamba jambazi ambaye anamtafuta kipindi chote ni huyu baba.
Mkwe wake tena. Na basi huyu afande ikabidi afunge safari kuelekea kwa baba mkwe pale nyumbani na kumweleza ile kwamba mimi kipindi chote na kuinda jambazi ni nani, kumbe ndo wewe tena. Na baba mkwe anakuja kumuomba huyu afande asije akampeleka jela tena. Na ndipo huyu afande wa kumuita Nelson ikabidi amweleze baba mkwe kwamba unajua tayari nimeshakabidhi hii kesi kwenye vyombo vya sheria, kwa hiyo hii kesi baba mkwe unajua lazima uende jela tena. Da. Na baada ya afande kurejea hapa nyumbani, na ndipo huyu bibi mtoto wake na yule jambazi anakuja, mke wake na huyu afande, na kumwambia unataka kumpeleka babangu jela eh? Unataka kumfunga babangu eti jambazi eh? Unataka babangu akauze jela. Na huyu binti mtoto wa jambazi akakataa tena mahusiano na huyu afande kuanzia hii leo. Basi kuanzia hii leo huyu binti mtoto wa jambazi akaondoka kabisa hapa nyumbani kwa huyu afande. Basi afande wa kumuita Nelson pamoja na bibi wa kumuita Sofia, wawili hawa walionekana wako hapa nyumbani kwa pamoja, na ndio vile tena wanazidi kupiga stori. Na leo hii basi afande ikabidi amkabidhi simu huyu bibie, kwa sababu tayari ile simu yake ya kwanza ya huyu bibi wa kumuita Sofia afande alikuwa ameivunja. Kwa hiyo leo anamkabidhi ile simu mpya kabisa na anamwambia nataka nikusindikize nyumbani kwenu, unajua. Basi kweli huyu bibi wa kumuita Sofia ikabidi amkubalie huyu afande amsindikize nyumbani kwao. Lakini wakiwa njiani afande ikabidi amwambie Sofia kwamba unajua leo ndio anaenda kujitambulisha kwa wazazi wako, na tukirudi pale mjengoni ndio ndoa tena, yani ndio vile nishakuelewa. Basi mapenzi yao yakawa ndo hivyo tena, unajua ile ni hatari. Hey, taratibu mama, tunamuumiza roho, taratibu mama, atajitoa roho, hatari. Oh, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu tena kati ya huyu afande pamoja na bibia wa kumuita Sofia. Ndio wale wapo kitani ile wanadunda tu. Big time kwa kuitazama na kuisikiliza, na hii ni time ya kupita na comment yako juu ya ile topic ambayo niliuliza. Eti yapi ni maumivu makali zaidi kati ya kuteseka na mapenzi ama kukosa pesa? Asilimia 97 ya vijana wa Kitanzania eti wanakuambia wenyewe wanateseka na pesa, mapenzi hayawatesi pale ambapo watapata pesa. Basi wacha tuwasikilize kwenye comment hawa hapa. Huyu anaitwa Abdul anasema kukosa pesa ndiyo maumivu makali zaidi. Shukrani kwa comment yako Abdul. Na huyu anaitwa Low anasema mapenzi yanauma, asikwambie mtu, alafu anaweka emoji za love. Shukrani kwa comment yako Low. Na huyu anaitwa Osire anaanza na emoji ya love, anasema unatisha sana, mimi nipo Namibia, ongeza juhudi. Haya, nitaongeza juhudi. Na shukrani kwa comment yako pia Osire. Na huyu anaitwa Ingabire anasema bwana pesa ni kitu muhimu, halafu msilinganishe pesa na vitu vya kijinga, mimi naumia mjue. Halafu anaweka emoji ya kulia, anasema oya mshua, mimi hapa ni shabiki yako all the way from Burundi. Shukrani pia kwa comment yako Ingabire kutokea nchini Burundi, endelea kucomment pia. Na huyu anaitwa Amena anasema asalamu alaikum kaka. Amena, hebu niache. Na shukrani kwa comment yako pia Amena. Na huyu anaitwa Makai anasema roboti ya niko hapa. Anasema roboti, pesa ni sabuni ya roho, mapenzi tuwaachie wazungu. Afu anaweka emoji ya kucheka na anaweka emoji za love pia. Shukrani kwa comment yako Makai, endelea kucomment pia. Na huyu anaitwa Zubeda anasema mapenzi, mimi nipo Finland. Ya shukrani kwa comment yako Zubeda. Na huyu anaitwa Jacobo anasema pesa inatesa sana. Shukrani kwa comment yako pia Jacobo. Na huyu anaitwa Mariam anasema karibu kwetu ule pilau. Mko wapi? Na ndio ningekujibu hapa. Uko wapi kwani Mariam? Mariam lakini pia akachangia topic hapa, anasema kuteswa na mapenzi ndio maumivu makali zaidi. Shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Luka anasema shida. Shukrani kwa comment yako Ruka, acha uchoyo basi. Na shukrani sana kwa comment yako Ruka. Na huyu anaitwa Uwesu anasema kukosa pesa kozi, ukiwa na pesa unapata kila kitu. Shukrani kwa comment yako pia Uwesu. Na huyu anaitwa Rafael anasema yani bora ukose pesa kuliko mapenzi. Mapenzi yana utamu jamani. Mimi niko Mozambiki. Kumbe pande za Mozambiki mapenzi ni matamu sana. Asante kwa comment yako Rafael. Na huyu anaitwa Bahari yangu yeko anasema from Kigoma Town, kwa sasa bora niteswe na pesa, mapenzi kwangu yashachuja mno. Bahari yangu yeko sema huyu jamaa ana kamba, huyu muongo huyu, mkweni makini naye sana. Shukrani kwa comment yako Bahari yangu yeko pia. Na huyu anaitwa Finance kaamua kuniachia emoji tatu za love. Shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa Patrick anasema roboti, pesa inatutesa zaidi ya mapenzi. Shukrani kwa comment yako Patrick. Na huyu anaitwa Rav anasema Mr. Robotingwa, mapenzi yanauma sana kuliko kukosa pesa. Ashark kutoka Zanzibar, shukrani pia kwa comment yako Ashark. Na huyu anaitwa Mwajuma ameniwekea hizo ni command za country, na shukrani pia kwa comment yako Mwajuma kutokea hapo nchini ulipo. Na huyu anaitwa Calvin anasema bro, asikwambie mtu ukiwa huna pesa maumivu yake ni makali sana, mapenzi yananafua ise. Alafu anaweka emoji ya kulia anasema nakubali sana kazi zako bro. Alafu kweli mimi kuna mtu aliwahi kuniambia pia yetu ukikosa pesa hadi kuku anaweza kukudharau yani. Da. Shukrani kwa comment yako pia Calvin, endelea kucomment pia. Na huyu anaitwa Low ni kutoka nchini Burundi, comment ya pili anasema roboti napenda roho, watu wako ni mingi sana, nisome comment za wengine.
Basi shukrani kwa comment yako Row, na usichoke ku comment pia. Na huyu anaitwa Shaila anasema kuteswa na mapenzi ndo maumivu makali. Shukrani kwa comment yako Shaila. Na huyu anaitwa Kabamba anasema fira mzuri sawa DJ, Mungu akubariki sana, unafanya kazi vizuri sana. Alafu ananiwekea emoji za love, anasema like job, ameipenda kazi. Imagine Mungu anibariki alafu na mimi naitwa Bariki, alafu ndo tukawa marafiki, inakuwa noma sana. Shukrani kwa comment yako pia Kabambe. Na huyu anaitwa MP MP3 anaweka emoji ya kucheka, alafu anaweka emoji za love. Anasema congratulations to you, alafu anaweka emoji za love. Anasema kwa kazi zako nzuri, alafu anaweka emoji ya kucheka, anaweka emoji ya love. Anasema kosa mapenzi ila upate hela. I am from Burundi. Amekazia sana hii I am from Burundi. Shukrani kwa comment yako pia MP MP3, huyu itakuwa ni audio huyu. Na huyu anaitwa Allen anasema awe kutokuwa na pesa bro inauma sana, alafu anaweka emoji ya kulia pamoja na ya kucheka. Allen kumaanisha nini? Shukrani kwa comment yako Allen. Na huyu anaitwa Julius anasema MB, kumbe ni MB Movies Kariakoo huyu. Oh bro, hivi kumbe mimi nakuheshimu kiasi yote hii, alafu kumbe mapenzi yanakutesa hivi. MB come on, kumbe unateseka ukiwa pande za Kariakoo live na watu hawajui. Oh, lakini sawa, mimi nakuheshimu sana, sikujua kama unaweza kuteseka na mapenzi. Anasema sasa hivi wanawake wenyewe hawahitaji mapenzi, wanataka maokoto ndo wakupende. Huyu ni MB Movies kutoka Kariakoo, lakini pia na comment nyingine huku chini kabisa anasema MB Movies Kariakoo, pesa ndio kila kitu. Wewe mapenzi bila pesa ni sawa na kichwa bila ya era. MB, hivi mimi nakuheshimu kabisa kiasi, alafu kumbe anakunyosha ya mapenzi vizuri tu yanakutesa. Nitapunguza saa hii. Hapana. Shukrani kwa comment yako pia MB Movies kutoka ndani ya Kariakoo. Na huyu anasema vipi roboti, mimi ni Menza kutoka Kenya, halafu anaweka emoji ya love. Kazi safi mtu wangu, maumivu ya pesa ni mara tati yale ya mapenzi mtu wangu. Oh, maumivu ya pesa ni makali sana kwa mujibu wake. Huyu anaitwa Menza kutoka nchini Kenya. Shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa David Peter anasema huyu mzee mbona kama Bailam, sijakuelewa. Shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Kabwe Tatu anasema napenda kazi zako, akaniwekea emoji tatu za love pamoja na maua. Na huyu anaitwa ABBC anasema du, mapenzi yanauma bro. Naitwa Kethia kutoka Burundi, ila ongera kwa kazi zako bro, Mungu akubariki. Afu ananiwekea emoji ya love. Shukrani pia kwa Kethia kutoka nchini Burundi. Na huyu anaitwa Neema akaniwekea emoji tatu za love afu kaniambia hi. Shukrani kwa comment yako pia Neema. Na huyu anaitwa Mariam anasema kazi nzuri sana. Shukrani kwa comment yako Mariam. Na huyu anaitwa Dolis anasema kutokuwa na hela afu anaweka emoji za kucheka. Dolis ni wewe au yupi? Na huyu anaitwa Jenny anasema love story bwana. Shukrani kwa comment yako Jenny. Na huyu anaitwa Deborah William anasema Deborah from Jerumani, sisi tulichapwa. Ah, Deborah, hii comment bana ya muda sana. Shukrani kwa comment yako pia Deborah. Na huyu anaitwa Shangazi anasema we hapo kwenye hera mi niko macho, lakini mapenzi basi yanipite tu, afu anaweka emoji za kucheka. Shukrani kwa comment yako Shangazi. Na huyu hapa anaitwa Majonga anasema maumivu ya mapenzi, afu anaweka emoji ya kucheka. Anasema jo noma sana kuliko maumivu ya pesa, anaweka emoji ya kucheka, anaweka maua pia. Anasema DJ mimi niko Amerika, afu anaweka emoji za kucheka, anasema mimi, afu anawekea emoji za love kwamba anaikubali kazi, ana appreciate you to Majong. Shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Makondo anasema mimi nikiwa sina pesa naumwa, afu anaweka emoji za kucheka. Shukrani kwa comment yako Majongo. Na huyu anaitwa Irakoze anasema bora nisiwe na hela kwa sababu mapenzi yanauma sana, asikwambie mtu. Mimi naitwa Aisha Ali kutoka Burundi. Na huyu anaitwa Young Dabo anasema unyama sana, afu anaweka emoji za love. Shukrani kwa comment yako Young Dabo. Na huyu anaitwa Brighton anasema bora hela ni kila kitu. Shukrani kwa comment yako Brighton. Na huyu anaitwa Hamida anasema kuteswa na mapenzi bro, maana hela ninazo. Hamida, namba yangu hii hapa kwenye description, tugawane hizo hela basi. Shukrani kwa comment yako pia Hamida. Na huyu anaitwa Shakira anasema kutokuwa na hela jamani, afu anaweka emoji za kulia. Shukrani kwa comment yako pia Shakira. Na huyu anaitwa Elisha anasema ni kijana mdogo Papa Elisha nikiwa Kenya. Bwana Roboti, acha mtu ateswe na hela kwanza, huu msimu wa sikukuu mtu hawezi kula mapenzi. Halafu anaweka emoji ya kucheka, anasema ukiwa na pesa mapenzi itakufuata kama sosa. Sosa ndo nini? Na shukrani kwa comment yako Elisha pia. Na huyu anaitwa Media anasema mimi kiukweli maumivu ya mapenzi ni makali mno. Shukrani kwa comment yako Media. Na huyu anaitwa Sile anasema anaitwa Salin, alafu ananiwekea hizo emoji za maua. Na huyu anaitwa Hadija anasema uko na haraka sana ila asante. Lakini Hadija nikisema Niende slow, nitakuwa na sound the same na watu mingi sana huku YouTube, acha ni sound tu kama hivi. Na huyu anaitwa ABBC, comment ya pili nishaisoma hii, shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Janet anasema kukosa pesa ni maumivu ya vidonda ndugu, maana wengi watakudharau. Pesa uziba ukosefu wa mapenzi ni huzuni sana, afu anaweka emoji za kulia. Shukrani kwa comment yako pia Janet. Na huyu anaitwa Saum anasema kutokuwa na hela bana, afu anaweka emoji ya kucheka. Shukrani kwa comment pia Saum. Na huyu anaitwa Mr Bright anasema bro, ukipata hela na mapenzi pia umepata, kwa hiyo hela ndiyo maumivu makubwa kuliko mapenzi. Mr Bright from Zanzibar. Shukrani kwa comment yako Mr Bright. Na huyu anaitwa Recho anasema ndio bro, kutokuwa na pesa inauma sana bro. Shukrani kwa comment yako Recho. Young Dabo nimesha kuona tayari. Huyu anaitwa Nyagi anaweka emoji za love kama zote, alafu anasema angele furaha. Sijakuelewa. Shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anasema anaitwa Zueda, anapatikana Oman. Anasema wewe hakuna kitu kama pesa, nitaumia sana. Shukrani kwa comment yako Zuena. Na huyu anaitwa Kopwe ameweka tu emoji za love. Shukrani kwa comment yako Kopwe pia. Na huyu anaitwa Ezekiel anasema mimi nahisi kila mtu atachagua kile ambacho hana. Kama huna vyote basi utake ustake utapenda pesa tu. Oya, hela sabuni ya roho. Alafu anaweka emoji ya kucheka anasema huna baa Robotingwa na niwekea maua. Haya, shukrani kwa comment yako pia Ezekiel. Na huyu anaitwa Upendo anasema kutokuwa na hela kaka. Shukrani kwa comment yako Upendo. Na huyu anaitwa BBC anasema nimepata maumivu makali sana kutokana na kutokuwa na hela. Upendo ulipotea na ndoto yangu ilipotea kwa sababu ya hela, hivyo mapenzi hayaumi kama kukosa hela kaka. Anaweka emoji za kulia. Anaitwa BBC. Shukrani kwa comment yako pia. Huyu anaitwa Thof anasema tuache masiala, mapenzi yanauma. Afu anaweka emoji ya kucheka na anasema yanauma vipi hayaeleweki. Anaweka emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Angela anasema du, kweli kutokuwa na pesa inauma sana. Anasema kiasi mapenzi itengwe kwenye dunia yake, kwa kweli haielezeki maumivu yake aisea. Asante sana kwa comment yako Angela pia. Kwani mapenzi inaumaje nyie? Hebu mnisimulie kwanza. Na huyu anaitwa Lafiel anasema roboti ni hatari. Na huyu hapa anaitwa Elakoze kaweka tu hiyo. Na huyu anaitwa Sifa anasema msiwe mnafananisha pesa na vitu vya kijinga tafadhalini. Na huyu anaitwa Kezia. Kezia yupo nchini Sudan na kupenda siku zote. Anasema kuteswa na mapenzi afu anaweka emoji za kulia. Na huyu hapa ndio yule ni Selin. Shukrani kwa comment yako. Na huyu BBC tayari nishaona hiyo comment yako. Amena Calvin Msada kutoka, yani comment zote hizi hapa. Peter nani huyu, zote hizi nishaziona. Shukrani sana kwa comment zenu na asanteni sana kwa wote ambao mmecomment pia, na kama hauja comment pia bado nafasi uko nayo. Changia hii topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosa kabisa kwenye geto la mwanaume? Yaani ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosa kabisa kwenye chumba cha mwanaume? Dondosha comment yako, lakini pia acha ujumbe wa sauti kupitia namba ambayo inaonekana live sasa hivi on your big screen. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia una like na hakikisha pia unachangia topic ya leo, iwe ni kwa ujumbe wa sauti au kwa comment. Eti ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosekana kabisa kwenye chumba cha mwanaume? Big time sana kwa Kimu_movies online pamoja na Movie MTZ Store, na bila kusahau DJ Fresh Movies Online. Hawa ndio walikuwa wanaipa nguvu Robotingwa TV. Imeruka siku ya leo, siku ya Boxing Day. Endelea kufurahia siku za Christmas pamoja na Boxing Day pamoja na mwaka mpya popote pale ulipo duniani, ili mradi tu unaitazama sasa hivi Robotingwa TV, basi jua mimi nakupenda sana na mimi nakukubali sana. Basi gonga button ya subscribe na tukutane ndani ya next review ambayo itakuja hivi karibuni. Kaa tayari.